Asilimia kubwa zaidi ni vijana, na ndiposa leo kwenye Dira ya Wiki, mtazamaji, tunaangazia jukumu la vijana katika kujikwepa, kujitenga na ghasia na jinsi vijana wanaweza kupewa nafasi katika uongozi, ambapo leo tunauliza ni kwa nini vijana mara nyingi hutumiwa kusababisha ghasia. Wakati mwingi viongozi wa kisiasa wanapotaka kutimiza mambo yao ya kibinafsi huwa wale wanaotumiwa zaidi ni vijana, lakini unapoangalia zile takwimu za wale walioko kwenye uongozi unaona asilimia kubwa zaidi si vijana. Vijana hapa tunazungumza kati ya miaka 18 na miaka 35. Unapoangalia baraza la mawaziri, bunge, unapoangalia seneti, asilimia kubwa zaidi si vijana. Bunge kwa mfano lina watu wangapi? Wabunge kama wanne pekee ambao wako na miaka chini ya 35. Je, iweje kwamba taifa ambalo lina asilimia kubwa zaidi ya vijana baadhi yao hawako uongozini? Ndio mada tunayojadili katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Mtazamaji, karibu kwenye Dira ya Wiki. Jina langu ni Zubeida Koome. Leo tunao vijana, hatutaki wanasiasa, hatutaki viongozi, hatutaki wachambuzi. Tunataka leo tusikize kutoka kwa vijana wenyewe nini ambacho kinawafanya kuingia barabarani wanapoitwa kusababisha maandamano. Mwaka 2007, 2008 wengi waliohusika katika zile ghasia ni vijana. Leo studioni tunaye Asha Kudura ambaye atawakilisha vijana kutoka kaunti ya Kwale. Tunaye Wanja Maina ambaye anawakilisha vijana kutoka kaunti ya Kiambu. Tunaye Owidi Odoyo ambaye amehusika sana na masuala ya utangamano ambaye atawakilisha vijana kaunti ya Nairobi, na Gideon Kipkorir Rono ambaye anawakilisha vijana kutoka kaunti ya Kericho. Leo tunawauliza nini ambacho kinawafanya wao kama vijana kutaka kuitikia ule wito wa wanasiasa wa kuingia na kushiriki maandamano, kushiriki ghasia na athari zile ambazo wanazipata katika matukio kama haya. Mtazamaji, ndio wageni wetu ambao watatupambia sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Karibu tuanze taarifa zetu, lakini kwanza tuangazie vidokezo. Juhudi za kuzuia maandamano juma lijalo zinaendelea, ila CORD imetangaza kuwa wafuasi wake watakuwa barabarani kuhusu IEBC.
Na nimesema wazi kwamba hakuna wakati mtaona Kalonzo akienda Jubilee na hakuna wakati Wiper itaenda Jubilee. Sisi ni CORD na tuko CORD na tutakaa CORD.
Wabunge kutoka maeneo ya Ukambani wasusia ziara ya Rais Uhuru Kenyatta sawa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Na katika Darubini tunaangazia nafasi ya vijana kukabili visa vya fujo na ghasia katika siasa za Kenya. Kushiriki sehemu yetu ya Darubini ya Siasa ni rahisi. Tutumie maoni yako kuhusiana na nafasi ya vijana katika uongozi, ambapo leo kwenye maoni yako mtazamaji tunauliza iwapo vijana wangepewa nafasi katika uongozi, unadhani taifa lingekuwa bora zaidi? Je, iwapo vijana wangepewa nafasi katika uongozi, unadhani taifa lingekuwa bora zaidi? Kushiriki ni rahisi. Tutumie maoni yako kupitia nambari 22155 22155. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa njia ya simu kupitia nambari ambazo zitawekwa kwenye runinga yako, au pia kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNnews, au pia unaweza kutumia hashtag Dira ya Wiki. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia matukio ambayo yamegonga vichwa vya habari hii leo, na hasa katika ulingo wa siasa, ambapo muungano wa CORD umesisitiza kwamba utaendelea na maandamano yao jinsi yamekuwa yakishuhudiwa katika kipindi cha wiki 5 zilizopita. Wamesema kwamba maandamano hayo yatafanyika kila siku ya Jumatatu na kila siku ya Alhamisi hadi mwafaka upatikane kuhusu mazungumzo yanayoambatana na utata unaozingira tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Akiwa eneo la Ukambani, Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba muungano wa CORD unaweza kuendelea na maandamano yao mradi tu wafanye hivyo kwa amani. Mtazamaji, utakumbuka kwamba wiki hii waziri wa usalama wa taifa Joseph Nkaissery alipiga marufuku maandamano kwa kusema kwamba jinsi ambavyo yamekuwa yakishuhudiwa nchini hayajakuwa ya amani. Alidai kwamba maandamano hayo yamesababisha vifo na uharibifu wa mali. Mtazamaji, tutangulie kwa kupata zile kauli ambazo zimetolewa na wana CORD ambao malumbano ambayo yaliyopo kwa sasa kati ya CORD na Jubilee ni kuhusu idadi ya watu ama wawakilishi watakaoketi kwenye kamati itakayojadili na kutoa mwafaka kuhusiana na utata unaozingira IEBC. Wana Jubilee hapo jana walitoa orodha ya wawakilishi 11, wana CORD wakisema kwamba idadi hiyo ni nyingi sana na wanataka kamati ya watu wanne pekee. CORD ikisema kwamba itawakilishwa na mbunge wa Tongaren Eseli Simiyu na seneta wa kaunti ya Siaya James Orengo. Upande mwingine wanasema kwamba seneta Kiraitu Murungi awakilishe wana Jubilee. Tupate kauli hizo.
No doubt whatsoever on this matter. We remain keen to see that peace prevails and the unity of the nation is maintained. Signed by Honorable Raila Odinga, Honorable Kalonzo Musyoka, and Senator Moses Wetangula.
Great.
Thank you.
Questions.
Yes, please.
Just wondering because the country, let's say some sections of the country saw that there was a ray of hope.
Pardon?
There was some ray of hope. That's what people thought that, of course, demonstrations are allowed under the Constitution, but there are concerns about the kind of shooting and incidences that we've seen, and of course, the deaths of 5 people during the last demonstration rally, all the demonstrations.
Yes.
So why do we still have to continue the demonstrations, yet we have the negotiations currently taking place? Don't you see like that is going to conflict or to affect the negotiation process?
Not at all. Right from the word go, we said that our demonstrations will be continuing subject to opening discussions on the reform of the IEBC. To the extent that we have not agreed on all issues, then the status quo ante, as we say it in law, remains until everything is agreed. Like the statement says, we have programs for demonstrations next week on Monday and Thursday. In the event we agree on all the issues, this team led by Senator Orengo on our side and Senator Kiraitu, so we hear on the other side, should be able to start working even on Sunday and burn the midnight oil to give the country what we are calling the ray of hope, transforming to actual hope.
Yeah, may I add
Yes.
that when it comes to negotiations, we stress political goodwill and negotiations in good faith. When my colleagues yesterday announced with my full concurrence the two names of Senator James Orengo and David Eseli as the two names that had been negotiated and agreed upon by the interlocutors, because there's been a bit of shuttle diplomacy, we are happy to disclose, right, as in the statement. What was the response from Jubilee? It's all there in clearly written that no instructions were forthcoming, that this was an imagination by CORD, because these four individuals were supposed to narrow the gap and come up with a program. Again, in negotiations, nothing is really agreed until it is agreed. So though there's that ground that has been covered, we stress here lack of political good faith on the part of Jubilee. And so
Na mtazamaji, wakati huo huo, wabunge wa Wiper kutoka Ukambani wakiongozwa na mwenyekiti wao David Musila wamesusia ziara ya Rais Uhuru Kenyatta katika sehemu za Ukambani. Wakizungumza katika majengo ya bunge, viongozi hao wamesema ziara ya rais haitapunguza umaarufu wa CORD Ukambani.
I mean, we are sisi ODM na Wiper ndio wametengeneza CORD. Sasa unawezaje mjengaji wa nyumba kumtoa kwa nyumba? Na sisi hatuna shida hata kidogo, na kuna watu ambao wanajaribu kueneza uvumi kwamba Wiper, unajua nilizungumza siku ile nyingine, tulienda Ikulu, kasemekana wao wameenda ku negotiate Kalonzo aende Jubilee, na nimesema wazi kwamba hakuna wakati mtaona Kalonzo akienda Jubilee na hakuna wakati Wiper itaenda Jubilee. Sisi ni CORD na tuko CORD.
Na tutakaa CORD. Siwezi kusema milele na milele amen, lakini tuko pale.
Kiongozi wa CORD Raila Odinga amesisitiza kuwa mazungumzo kuhusu IEBC yanatakiwa kufanyika nje ya bunge. Raila amesema kuwa muungano wa Jubilee umekuwa ukijikokota kuhusu swala hilo. Akizungumza huko Nyamira alipokutana na wafuasi wa CORD, Raila amesema atatoa taarifa kuhusu maandamano kufanyika endapo pande zinazohusika na majadiliano hazitakubaliana. Vivyo hivyo amewakashifu maafisa wa polisi kwa kudai kuwa wanatumia nguvu kupita kiasi. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunakuandalia na itakayokujia kwa mapana katika taarifa zetu mwendo wa saa 1. Kwingineko, siasa za magharibi mwa Kenya hutajwa na wengi kuwa muhimu sana nchini Kenya. Hata hivyo, jamii ya Waluhya ambayo ndio ya pili kwa ukubwa nchini Kenya imetajwa kuwa pamoja jamii iliyogawanyika mno. Vyama vya Jubilee na CORD vinataka kutafuta uungwaji mkono ili kuchukua urais katika uchaguzi mkuu ujao. Lakini je, hilo litawezekana wakati Moses Wetangula na Musalia Mudavadi wote wanataka urais? Jeff Kirui anaarifu.
Za magharibi mwa Kenya katika kaunti za Kakamega, Vihiga, Bungoma na Busia zimesalia kwa mvuto kati ya serikali na upinzani. Zimekuwepo juhudi za kuunganisha jamii hiyo, ila ufa uliopo miongoni mwa viongozi wa kisiasa unatia wasiwasi, jambo linalomfanya katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi Francis Atwoli kuonya.
2017 hawa wasiwagawe. Mluya wa kawaida wako united, nywe mwezi mli united. 2017 tumesema debe yetu itakuwa moja.
Lakini pamoja na hayo, hatua ya uzinduzi wa azma ya Moses Wetangula kutibuliwa na wanaodhaniwa kuwa wafuasi wa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, naibu mwenyekiti wa chama cha ODM, inafasiriwa kuwa alama kubwa ya mgawanyiko. Hesabu hiyo inaharibiwa zaidi na kuwepo katika siasa za kitaifa kwa Musalia Mudavadi ambaye aliwania urais katika uchaguzi mkuu uliopita, hali kadhalika kushikilia nyadhifa katika utawala wa KANU sawa na kuwa naibu waziri mkuu katika serikali ya muungano.
The position of Western region in light of CORD politics is being addressed by Wetangula. So it makes it very difficult for Mudavadi now to break the ice and become another alternative when that alternative is already existing in Wetangula. So I think for him that is the dilemma. Yes, as much as you'd want to work with Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Wetangula and company, he's trying to look at what is going to be cut out for him.
Isitoshe, seneta wa kaunti hiyo Boni Khalwale pia ameelezea azma yake kutoana kijasho na Oparanya kuwania ugavana, akiweka wazi uwezo wake kibinafsi.
I do not need Raila to endorse me to run for governor of Kakamega so as to win. I have passed the age and stature of a leader who hangs on the coattail of another leader in order to achieve.
Ushindani ndani ya muungano wa CORD umetishia umoja wa CORD katika jamii inayojulikana kama ya Mulembe. Lakini madai kwamba mauaji ya mwanabiashara Jacob Juma yalitekelezwa na serikali, kwa mujibu wa wachanganuzi wa siasa, yaliinua kwa kiasi fulani umaarufu wa CORD.
There has been, I would say, a gravitation by most Western people to the Jubilee Alliance. And that is why when an opportunity such as Juma's death came about, you naturally expected CORD to take advantage of this in order now to torpedo the ship that was sailing towards Western Kenya, run by Jubilee Alliance.
Ilivyo kwa sasa, kura hizo milioni 1.6 zinatafutwa na wanaomezea mate urais si tu katika CORD bali pia serikali ya Jubilee sawa na muungano wa amani unaoongozwa na Musalia Mudavadi. Jeff Kirui, Dira ya Wiki, KTN News.
Na mtazamaji, karibu sasa katika Shajara ya Wikendi ambapo kila juma huwa tunaangazia viongozi wa kisiasa watakuwa wapi kila wikendi. Tuanze na Rais Uhuru Kenyatta na Naibu Rais William Ruto ambao wako ziarani katika eneo la Ukambani. Hii leo mtazamaji, wamezuru maeneo ya Tala, Matuu na Masinga, maeneo ambayo yanapatikana katika kaunti ya Machakos. Rais pia ameahirisha ziara yake kuelekea eneo la Mwala na inatarajiwa kwamba baada ya kurejea nchini kutoka mataifa ya ughaibuni Ataandaa ni lini ataelekea katika eneo la Mwala. Vile vile rais pia ameahirisha ziara yake kuelekea katika kaunti ya Makueni. Sababu hazijatolewa ni kwa nini ameahirisha ziara hizo mbili, lakini wengi wanasema huenda ni uchochezi na malumbano ya kisiasa ambayo yamemfanya rais kuahirisha ziara hiyo. Lakini tunajua kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuwa katika kaunti ya Kitui akiandamana na naibu wake William Ruto. Tuangazie sasa kura zilipigwa vipi katika uchaguzi mkuu uliopita. Mtazamaji, ni kuarifu tu kabla ya picha hizo hazijawekwa kwenye kiwambo chetu, ambapo matokeo ya kura mwaka 2013 katika kaunti ya Machakos, Uhuru Kenyatta alipata takriban kura 35,660. Raila Odinga alipata takriban kura 319,559. Mtazamaji, ndio matokeo ya kura katika kaunti ya Machakos. Tuangazie sasa kaunti ya Kitui, jinsi kura zilivyopigwa katika uchaguzi uliopita. Mtazamaji, si Nakuru, ni Kitui, ambapo Rais Uhuru Kenyatta alipata takriban kura 40,000, Odinga kupata kura 219,588. Katika kaunti ya Makueni, mtazamaji, Uhuru Kenyatta alipata kura 12,652 na Raila Odinga kupata kura 228,843. Mtazamaji, ni kura katika kaunti ya Makueni katika kinyang'anyiro kilichopita. Lakini sasa tuangazie, je, viongozi wa CORD watakuwa wapi weekend hii? Tunaanza na kiongozi Raila Odinga ambaye hii leo amekuwa katika kaunti ya Nyamira na kesho anatarajiwa kuzuru kaunti ya Nakuru, mtazamaji. Na tunatarajia kwamba Raila Odinga atakapokuwa katika kaunti ya Nakuru hapo kesho, amepanga kukutana na viongozi wa chama cha ODM na viongozi wengine ambao wako chini ya mwavuli wa CORD hapo kesho kuweka mipangilio tofauti ambayo inaambatana na uchaguzi, na Raila pia atahutubia umma katika maeneo tofauti hapo kesho. Tuangazie matokeo ya kura mwaka 2013 katika kaunti ya Nyamira ambapo Uhuru Kenyatta alipata takriban kura 54,071 katika kaunti ya Nyamira na Raila Odinga akapata takriban kura 121,590 katika kaunti ya Nyamira. Na katika kaunti ya Nakuru Uhuru Kenyatta alipata takriban kura 494,239 katika kaunti ya Nakuru na Raila Odinga kupata takriban kura 105,660. Mtazamaji, ndio shajara ya wikendi. Na mtazamaji, katika kiwambo kingine ama takwimu zingine ambazo zinahusiana na ule uchambuzi ambao tunaufanya leo katika Darubini ya Siasa, tuanze tu kwa kuangazia jinsi vijana walivyo nchini Kenya, takwimu za vijana nchini Kenya na uongozi, ambapo inakadiriwa kwamba nchini Kenya katika idadi ya watu 75% ya watu nchini Kenya ni vijana. Hizi ni takwimu ambazo zinaonyesha kuhusiana na vijana walio na kati ya umri wa miaka 18 hadi 35. Vijana wanajumuisha 75% ya idadi ya watu nchini Kenya. Na tuangazie sasa viwango vya ajira vilivyo nchini kwa sasa, ambapo takwimu zinaonyesha kwamba 70% ya vijana nchini Kenya hawana ajira. Huenda ndio sababu wengi wao wanaingia barabarani kushiriki maandamano. Tutapata majibu kwenye Darubini ya Siasa tutakapokuwa tukifanya mahojiano yetu. Labda sasa tuangazie viongozi walioko serikalini na katika bunge na seneti ambao ni vijana. Mtazamaji, angalia, hii ndio idadi ya vijana walioko katika bunge la seneti. Mtazamaji, ni wangapi hawa? 1, 2, 3, 4, 5 pekee. Kwa 75% ya vijana, watano pekee ndio walio na umri wa chini ya miaka 35, mtazamaji, ambao ni Isaac Meli, Stephen Sang, Aaron Cheruiyot, Naisula Lesuuda na Moses Kajwang. Hao ndio maseneta ambao wako na chini ya umri wa miaka 35. Je, vijana wabunge walioko bungeni kwa sasa ni wangapi? Tunaona kwamba kuna takriban wabunge wanne pekee ambao wako na chini ya umri wa miaka 35, ambao ni mbunge wa Buuri Kinoti Gatobu, Jackson Sakaja, Isaac Mwaura na Irungu Kang'ata. Je, ni kwamba vijana wanatumiwa tu kuwasindikiza wale wengine kuingia bungeni na wao kukosa nafasi za ajira? Tuangazie sasa mawaziri ni wangapi walio na chini ya umri wa miaka 35. Mtazamaji, unaona hakuna Hata mmoja waziri aliye serikalini kwa sasa ambaye yuko na chini ya umri wa miaka 35. Mtazamaji, tuangalie viwango vya upigaji kura vilivyo kwa sasa, ambapo kwenye usajili wa wapiga kura vijana waliosajiliwa wale ambao wana kati ya umri wa miaka 18 na 22 ni 41 pekee, na walio na miaka 23 na 29 ni asilimia 78. Wengi wamesajiliwa, lakini mbona vijana wengi hawaingii katika mamlaka? Mtazamaji, tuangazie sasa darubini ya siasa. Na mtazamaji, ndio mada ambayo tunajadili katika sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo tunauliza ni vipi vijana ndio wengi, asilimia 75 ya vijana nchini, lakini unapoangalia takwimu za uongozi unapata vijana si wengi. Tatizo linakuwa ni wapi? Na unapoitisha maandamano ama ghasia nchini, unapata wale wengi wanaoshiriki maandamano na ghasia nchini ni vijana. Tatizo liko wapi? Wageni wetu tayari wamefika studioni. Kando yangu ni Gideon Kipkorir Rono ambaye anawakilisha vijana kutoka kaunti ya Kericho, Owidi Odoyo anawakilisha vijana kutoka kaunti ya Nairobi, Wanja Maina ndiye yule pale mwisho anawakilisha vijana kutoka kaunti ya Kiambu, na Asha Kudura anawakilisha vijana kutoka kaunti ya Kwale. Wageni wangu, hamjambo?
Hatujambo.
Karibuni sana.
Asante
Asante.
Asante sana.
sana.
Tulitangulia kwa kuangazia zile picha ambazo zimeshuhudiwa juma hili, mahali ambapo tumeona vijana wengi wao wanabeba vikapu vilivyo na mawe, wengine wamebeba mkononi, wengine wanateketeza magurudumu barabarani. Korir, unapoona picha kama hizo, ni nini ambacho kinaingia kwenye fikra zako?
Zubeda, ni jambo la kusikitisha sana kuona vijana wenzangu wakiwa barabarani wakibeba mawe, wakibeba vitu vingine vya kupigana vita. Ni jambo la kusikitisha sana na linanifanya nifikirie ya kwamba labda ni nafasi tumekosa, ama ni elimu tumekosa, ama ni ajira tumekosa.
Owidi, vijana wanapoingia barabarani huwa wametoka wapi kwa wingi hivyo? Kwa sababu ukisema sasa twende, watajaa barabarani, wanakuwa wametoka wapi?
Zubeda, na ile maneno umeleta pale, unaona vijana ni wengi sana na ajira ni kidogo. Tena unajua vijana, mtu anakaa huko kijiji, hapo kwa nyumba ana kitu, ana mtoto hapo anawacha, akienda barabarani hakuna kitu anafikiria. Wewe ukienda huku unafikiria mtoto yako, nikiumizwa hapa mtoto yangu, nikiumizwa hapa ile dili yangu nilikuwa natengeneza, kwa sababu hakuna ajira, hakuna masomo. Na wakiangalia TV kila jioni wanaona viongozi, hakuna vijana kati yao.
Lakini naam, isipokuwa
Isipokuwa hapa Kenya vijana wanafikiria kabila lao kabla ya kufikiria umri wao.
naam, Asha pia tuchangie katika swala hilo, kwa sababu ametaja kitu hapa, wengi wanaona hawana chochote cha kupoteza, lakini biashara kama ile wanapotupia maduka mawe wanayaharibu, yale maduka ndio yanatarajiwa kutoa ajira kwao, yale maduka ndio yanaajiri familia zao, yale maduka ndio labda yatatoa nafasi kwao iwapo wataenda pale. Je, unahisi pia kuwa wale wanaofanya uharibifu wa aina hiyo hawana chochote cha kupoteza, ndio sababu wanaenda kufanya uharibifu huo?
Shukran sana kwa nafasi hii. Wanayo nafasi ya kupoteza kwa sababu ikiwa wataandamana ama kuzua rabsha katika maeneo tofauti tofauti ya nchi, inamaanisha kuwa hawaridhishwi na uongozi uliopo wakati huu. Kwa hivyo mimi kama kijana nikiwa pale siridhishwi na kitu, ninapata ule joto ama msukumo wa kisiasa kufanya mambo ambayo hayataniletea manufaa. Kwa hivyo hiyo uongozi mbaya katika nchi labda ndio sababu kubwa ya vijana kuingia katika maasi kama hayo.
Wanja, unakubali kuwa ni uongozi mbaya ambao husababisha vijana kuingia barabarani kuandamana, si sasa tu, na si eti tunasema kwamba maandamano ni mabaya, lakini wakati mwingine yanageuka kuwa ghasia, yanasababisha uharibifu wa mali na watu kufariki, sawa na vile ambavyo tulishuhudia mwaka 2007. Je, unadhani kwamba vijana kuingia barabarani inatokana na uongozi wa taifa?
Asante sana Zubeida. Kwa maoni yangu uongozi mbaya unachangia kufanya vijana waende maandamano, lakini kama vile tunasema kwa kimombo, the young people have nothing to lose. Hilo ni jambo la kusikitisha na hilo ndilo linafanya vijana waende mtaani. Kwa mfano, kuna yule kijana ambaye kulikuwa na hadithi kwamba amekufa, hajakufa, anaitwa Manono, sijui anaitwa nani. Wakati ambapo aliongea, alisema alikuwa kutafuta kazi Westlands.
Na nilishangaa kwa nini jambo hilo na huo msemo wake haukutiwa maanani, kwa sababu unamaanisha huyo ni kijana ambaye hakuwa na kazi, huyo ni kijana ambaye ako desperate, na huyo ni kijana ambaye kama angekuwa na nafasi angekwenda. Kwa hivyo wale ambao wanaandamana, kwa sababu ni wengi, umetuonyesha takwimu, ni kwa sababu hawana kazi za kulinda, kwa sababu mtu aliye na kazi asubuhi anaripoti kwenye kazi, sio kwenda mitaani. Kwa hivyo ni ukweli kwamba uongozi mbaya ambao ungepatia vijana nafasi za kusoma, nafasi za kufanya kazi, unachangia. Ni kweli.
Naam, kando na ukosefu wa ajira, nini kingine ambacho kinaweza kukufanya wewe kama kijana uamke asubuhi uende mahali, uende ukatupe mawe, na unajua kuwa kwa kufanya hivyo wakati mwingine unaweka maisha yako hatarini? Ni nini ambacho hicho kinaweza kukufanya kwamba uko tayari kufa? Kwa sababu tumeshuhudia katika yale maandamano ambayo yameshuhudiwa katika kipindi cha wiki 5, takriban watu 8 wamefariki na wale 8 ni vijana ambao walishiriki maandamano. Nini hicho ambacho kinaweza kukufanya uhatarishe maisha yako?
Mimi naweza sema, Subeda, ni uongozi, sababu viongozi wetu ukiangalia wako na ushawishi mkubwa sana kwa katika nchi hii yetu. Viongozi wengi wako na ushawishi wa kikabila, na inapokuwa kikabila wanakuwa na ushawishi nyingi kwa vijana wetu.
Naam.
Sasa utawapata vijana, kiongozi akisema tufanye namna hii, hivyo ndio watafanya, na kwa hivyo ni uongozi
Naam. Kufikia kiwango ambapo mtu anataka kupoteza maisha yake, wako tayari kupoteza maisha yake.
ni uongozi, ni uongozi
Owidi.
Unajua ile kitu iko ni matarajio ya vijana.
Naam.
Wanafikiri sasa hii vita tumeitwa na kiongozi wetu, na huyu kiongozi wetu kuna mamlaka anataka, na hii mamlaka akipata, sisi maisha yetu itabadilika.
Naam.
Kwa sababu vijana wale ulikuwa wanaona kwa barabara, utakubaliana na mimi, wengi wao walitoka kwenye mrengo wa CORD.
kweli.
Na wakiangalia serikali hawaoni watu wanatoka kwenye makao yao kwa serikali. Sasa wanafikiri hii mambo ya winner takes all, sisi pia tutafute hii kitu. Na kiongozi wao akiongea wanachukua hivyo, kwa sababu wengi wao hawajasoma vizuri. Leo asubuhi nilikuwa kwenye redio moja nchini Kenya, nilikuwa naongea juu ya hii uharibifu wa Kisumu.
Naam.
Kijana mmoja alinipigia simu akaniambia, hizi supermarkets unasema hatusaidii watu wetu, wachache sana wako ndani huko, hata pengine ni si ya watu wetu. Unaona, mtu akiongea namna hiyo, unajua ni ukosefu wa elimu ambayo anaweza kuunderstand hii supermarket isipokuwa imeajiri watu wengine kutoka nchi zingine, wanakaa hapa na sisi, wana rent nyumba zetu, wananunua vitu zetu, wanatuendelesha kwenye biashara.
Naam.
Sasa hiyo ndio tabu ya vijana wetu, ukosefu wa elimu, ukosefu wa kazi na ukabila.
Naam. Naam, Asha ametaja, Widi ametaja kitu kimoja ambacho labda nikuulize wewe. Amesema kwamba unapotoka pale barabarani unaenda kushiriki maandamano, unahisi kwamba huyu akitoka wetu akiingia tutafaidika, lakini hilo limedhihirika katika utawala nchini Kenya.
Kwa sasa kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna uongozi mbaya, yamaanisha wanasiasa wanaopiga siasa hawapigi siasa ambazo zitaleta maendeleo nchini Kenya. Wanapiga siasa ambazo ziko pale kugawanya Wakenya, na ikiwa mwanasiasa atakuja pale kwa misingi ya kuwagawanya kama Wakenya, sisi kama vijana tuna jukumu letu la kujiuliza tutashiriki vipi ili tuone maendeleo yameendelea pale. Kwa hivyo ikiwa atasema kwamba vijana wanadhani labda kiongozi wao fulani akiwa pale kuna manufaa fulani watapata, wengine kwa wao wanaona ni sawa, ila kwa wengine si sawa.
Naam, unasema jambo ambalo tumeliangazia pale kwenye kiwambo chetu, kwa sababu unapoangalia takwimu za uongozi nchini Kenya, maseneta 6 na wabunge 4 pekee ndio wana umri wa chini ya miaka 35. Na unapoangalia wale ambao wanaingia barabarani kuandamana, asilimia kubwa sana ni vijana. Iweje hilo linafanyika Wanja?
Zubeida, kwanza vile nikirudi nyuma kidogo, vile umetuonyesha vijana wakipigwa, wakiuawa na pia vijana wakifanya uhalifu. Msimamo wangu wa kisiasa ni kwamba mimi niko pande ya Jubilee. Huo ni msimamo wangu, lakini kutumia extra force na kuua vijana, hiyo ni makosa, kwa sababu katiba yetu imeruhusu kufanya maandamano na kupicket. Lakini kwa vile umeniuliza hilo swali,
Nilikuwa nikiuliza, unapoangalia zile takwimu za vijana ambao ni vijana uongozini kwa sasa, unapata mawaziri hakuna aliye na chini ya umri wa miaka 35. Maseneta ni 6 tu walio na chini ya umri wa miaka 35. Wabunge ni 4 tu walio na miaka chini ya 35. Lakini unapoona kwenye kampeni, unapoona katika ghasia, unapoona kwenye maandamano, wale wanaojitokeza kwa wingi ni vijana. Iweje kwamba wanaenda pale kuwasindikiza wale viongozi, lakini uchaguzi unapoingia, mamlaka yanapoingia, unapata vijana hawapo?
Hilo pia nakubaliana na wewe na takwimu nimeziona pia. Jambo la kwanza, mimi kama nikiangalia kwenye jamii zetu za Kenya, watu huwa hawamwangalii kijana kama kiongozi. Unapata wale vijana ambao wanaonyesha kuwa wanataka nafasi za kisiasa, kuwania viti, wanaambiwa ngoja kidogo, we uko bado kijana, wacha tupatie hawa wengine. Na pia siasa zetu za Kenya, ijapokuwa chapter 6 imetuambia kwamba lazima uwe na integrity, zinahusu sana sana pesa, zinahusu kupatia watu hongo, zinahusu kufanya mambo yote ukora ili ufike pale.
Naam.
Kijana kama mimi hivi ndio nimemaliza chuoni, ndio najaribu kujikusanya, sitakuwa na pesa ya kuhonga kila mtu kijijini huko kwetu Gatundu North ili wanipe nafasi ya kuongoza. Kwa hivyo lile ambalo ninachangia, vijana wako tayari, wamejitokeza, lakini jamii ni kama haiko tayari kwa uongozi wa vijana. Na pia kama jamii iko tayari, pia ni vile ambavyo tunafanya siasa zetu.
Naam.
Kunafaa kuwa na sheria kwamba ukijihusisha na ukora kwenye siasa, kupata hongo na kufanya kama hiyo, we unakuwa nullified.
Naam.
Chapter 6 inaelezea vizuri sana vile kiongozi anafaa kufanya mambo yake, na hilo linafaa kuzingatiwa kabisa, ndio kwamba mtu kama mimi nikijitokeza, watu watanichukua na watanichagua kama kiongozi, sio kuuliza baba yako ni nani, we uko na pesa ngapi, utatununulia nini huko kando kando. Kiongozi haijalishi umri, kiongozi inafaa kuwa mtu ambaye analeta maendeleo.
Na kwa sababu naona Asha unataka kuchangia hilo, kwa sababu unapoangalia nyakati hata za uteuzi unapata vijana tu wanasalia kupewa zile nafasi za uteuzi, unakuwa seneta maalum, unakuwa mbunge maalum, unakuwa kwanza utawakilisha vijana, wewe shikilia hiyo, lakini unapofika katika uongozi vijana wanabaki nje.
Naam. Ningependa kumuunga mkono mwenzangu kama alivyosema. Ukiwa unapiga siasa wakati unataka kiti cha uongozi, wanajamii wataangalia kitu cha kwanza, watakuuliza una pesa ngapi. Kwa hivyo hiyo tunapiga siasa duni. Mwanasiasa leo anakuja anakupatia 500, anakuambia nipigie mimi kura. Hata kama mwanasiasa ana zile sifa za uongozi, tutamchagua kwa sababu alinipatia kitu kidogo.
Naam.
Lakini ikiwa mimi kijana niko pale sina kitu, nataka kiti, niko tayari kuwaongoza watu wangu na niwaletee maendeleo, lakini sina pesa ama sina rasilimali za kutosha, basi natolewa nje katika uongozi, na ndiposa vijana wanakosa nafasi katika uongozi. Rasilimali ni nyingi. Tumeona katika takwimu ya kwamba vijana hawana kazi, hawana ajira. Kwa hivyo hana kitu chochote ambacho kingempatia labda mfuko wake ukajaa. Akienda kule nyanjani akiongea na mwananchi, mwananchi anauliza utanipatia pesa ngapi?
Naam.
Ambayo hiyo ni siasa duni.
Naam, sasa ikabidi kwamba Korir kwamba vijana sasa wanatosheleka tu na kile kidogo wanachopewa na wanasiasa, anakunwa mkono ndio amkune yule mwanasiasa kwamba nitakupatia hii 500 wewe nifanyie hivi. Kwa hivyo sasa vijana wametosheleka, iwe ni hivyo sasa, kazi yao ni kwenda tu kuandamana na kuwasindikiza wale wengine walio na pesa, jinsi mnavyosema, wao watosheke tu na ile 500 wanapewa.
Zubeda, utajua ya kwamba kiini cha vijana kukosa pesa ama kiini cha vijana kukosa nafasi ni kwa nini? Kwanza utajua ni kwa sababu hawana pesa. Na ni kwa nini hawana pesa? Wamekosa nafasi ya ajira. Kwa sababu ukiangalia kijana kama mimi ametoka shule, ako miaka 24, atakuwa miaka 30 kama hata nyumba anashindwa kulipa nyumba mzuri ya kuishi. Huyu akaenda hata nyumbani kuenda kuzunguka kufanya kampeni, hawezi zunguka hiyo constituency mzima ama county mzima kwa sababu hawezi, hata hawezi, ajiwezi. Kwa hivyo mimi nafikiria ya kwamba vijana wanafaa kupewa nafasi moja, nafasi ya biashara, waweze ama waelimishwe kufanya biashara ndio waweze kupata hizo fedha hata za kuzunguka zenyewe na kubadilisha vile watu wanafikiria ya kwamba vijana wawezi. Kwa sababu ukiwa na ama ukiwa una cha kununua kiatu ama ya kununua nguo mzuri ya kuweza kujipresent kwa watu kuomba kura, itawezekanaje watu waamini ya kwamba utaweza kuwaongoza ilhali wewe mwenyewe hujiwezi? Ya pili, vijana wapewe elimu ya kutosha. Haswa vijana wakimaliza form 4 Utapata ya kwamba ni vigumu sana waingie college. Kama unavyoona serikali ilitoa free education, free primary, free secondary. Yes, ni vizuri sana na ni muhimu watu waende shule ya primary na ya secondary. Lakini sasa baada ya hapo wataenda wapi? Utapata mzazi yule hakuweza kulipa pesa ya primary ambayo ni 200 shillings, atashindwa pia kulipa ya college. Huyo kijana atabaki nyumbani na hata hakuna siku atafikiria ya kwamba anaweza kuongoza, sababu hajiwezi.
Naam.
Kwa hivyo hiyo fikra haitamkujia.
Owidi, naam. Owidi, unaona hili linaweza kutatuliwa vipi? Kwa sababu unapoangalia mazingira yalivyo sasa ni kana kwamba kitumbua kimeingia mchanga tayari. Je, tunaweza kuanzia wapi? Kwa sababu asilimia 70 na wa Kenya ambao ni vijana hawana ajira. Je, tunaweza kuanzia wapi? Hiyo elimu unayosema kwamba inastahili kuwa pale inapaswa kuanza vipi? Tunajua uchaguzi mkuu ni mwaka ujao na tayari joto la kisiasa limeanza kuonekana. Je, tunaweza kuanza vipi?
Hii maneno ya vijana hakunanga quick fix. Ni kitu lazima tukae chini na policies ya maana, tuone tukiendelea mbele vijana wetu watakuwaje, kwa sababu unaongea hii mambo ya uchaguzi. Uchaguzi ni pesa Kenya.
Naam.
Ukianza kusimama unataka kiti fulani, utaulizwa umewahi kufanya nini hapa kwetu, umewahi kusaidia nani? Kutembea campaign itahitaji pesa. Na unajua hapa Kenya unaweza toka university kama huyo alitoka juzi, anatafuta kazi another 5 years, akipata mshahara ni duni, na saa hiyo ndio watu wanasimama wanachaguliwa.
Naam.
Hawezi kupambana na nguvu na wale wazee. Na wale wazee utapata wengi, ukianza kuhesabu leaders wa Kenya, utapata wengi walifanya kazi serikalini, na huko ndio walipora pesa wakarudi wakasimama.
Na Wanja, umezungumzia sana kitu kinachohusiana na kile ambacho Owidi anasema ambao ni kuhusu utawala, maadili mema katika utawala. Unadhani hilo linaweza kutimizwa vipi? Kwa sababu ametaja pale kwamba siasa za Kenya, uchaguzi wa Kenya kuzingatia vipi maadili mema katika uongozi na hasa kuwanusuru vijana katika mambo kama haya?
Asante Zubeida. Kwanza tukiongea kuhusu maadili, maadili ni responsibility ya kila mmoja wetu.
Naam.
Jamii nikienda kijijini, wasije wakauliza niko na pesa ngapi, lakini waangalie sera zangu na waone kama kwamba naweza kuongoza. Lakini jambo lingine ni hawa viongozi wetu wa kisiasa wajue kwamba vijana sio wale ukicheza ile mchezo ya unatumia tu kusukuma kusukuma, alafu ukipata lile ambalo unataka wewe unakwenda zako. Kwa hivyo kiukweli ni kwamba kama vile umesema kitumbua kimeingia mchanga, kwa maoni yangu naona kwamba hili ambayo tunaona ni kionjo tu ya mambo ambayo yatatendeka mwaka ujao iwapo hatutachukua misimamo na kufanya swift measures kuhakikisha kwamba vijana wame mambo yao na hizi namba zao, kama kwa kimombo vile tunasema it's a time bomb.
Naam.
Na jambo la pili kwangu ni kwamba ukiangalia vijana wengi ambao hawana kazi, kuna uhusiano wa kukosa kazi na kutumia madawa ya kulevya.
Kweli.
Kwa sababu ukiangalia hao vijana vile wanarukaruka, vile wamekimbia kwa matear gas, unaona hao vijana kuna vile wana msukumo wa dawa za kulevya wengine wengine. Kwa hivyo mimi kwangu ni kwamba serikali ipo, kuna non-state actors, NGOs, ni kwamba wanafaa kuketi chini wajiulize. Siku zote tumekuwa tukitaja kuhusu vijana, lakini vijana bado hawabadiliki, na ni kwa sababu wanakaanga huko juujuu, wanaongea kuhusu vijana, lakini hawaiti vijana kwa meza, wanauliza what are your priorities, what do you care about?
Naam. Naam, Asha, tueleze kuambatana na yale ambayo Wanja ametangulia kuyasema. Unaona vijana pia, kwa sababu mara nyingi unapoangalia taifa tumezoea serikali nisaidie, serikali nisaidie.
Ndio.
Je, vijana wanaweza kubadili vipi hali ilivyo katika mazingira ya kisiasa bila kutegemea mtu mwingine afanye kwa niaba yao? Je, jukumu lenu kama vijana katika kubadilisha hali ni ipi?
Naam, asante sana Zubeda. Kama vijana, hii ni changamoto kwa sababu vijana tumetumiwa sana na wanasiasa kwa muda mwingi. Kwa hivyo kijana, usitegemee mwanasiasa. Kuna zile opportunities ningesema kama vijana unaweza pata na ukajiendeleza wewe mwenyewe. Unaweza anza labda biashara yako mwenyewe ukajitegemea, kwa sababu kama vile Wamombo walisema kuwa successful people are business people. Kwa hivyo mimi kama ningekuwa kama kijana nimechukua labda niko na pesa kidogo, nikamtaji, nikaanzia biashara, nikajisimamia mwenyewe, nisingekuwa na haja ya kutegemea mwanasiasa, lakini kufanya ile kazi mimi mwenyewe najua faida yangu kwa siku nitaweka pesa ngapi. Kwa hivyo kama kijana, hiyo ni changamoto, anza biashara, na kama umeshindwa kuanza biashara, tafuteni kikundi, labda register company, na muweze kuaccess zile government tenders, ambao hizo ni opportunities kama vijana wanaweza tumia ili kuzuia hao wenyewe kuingia katika rabsha za kisiasa.
Na Korir, tunapomalizia malizia, kuna miradi mingi ambayo imeanzishwa, miradi ya vijana. Kuna pesa ambazo zimetengwa, pesa za vijana. Ni kwamba pesa hizo haziwafikii vijana ili waweze kupata mtaji ambao wanaozungumzia Asha.
Mimi nataka kusema ya kwamba vile Asha amesema, ajenda ya vijana hakuna mtu mwingine atasaidia ila vijana wenyewe. Na wale vijana ambao wamepata nafasi, wale wabunge walichaguliwa na wale maseneta walichaguliwa, hawa ndio wanajua sana uchungu wa kijana asiye na ajira, asiye na fedha. Wao wachukue huo jukumu ama responsibility ya kuhakikisha vijana wote katika nchi hii wameweza kuwezeshwa.
Naam.
Haya, kwa swali lako umeuliza ya kwamba hebu rudia swali.
Ni kwamba hii miradi haiwafaidi vijana ambayo imekuwa ikiendelea, pesa ambazo zinatengwa ni kwamba haziwafaidi vijana kupata zile pesa ambazo wanataka kuanzisha biashara.
Nataka kusema ya kwamba mimi ni mwanabiashara na biashara ni ama dunia ya biashara ni dunia ngumu sana, sio rahisi. Na ilivyo vijana hawana hiyo elimu, hawana hiyo maarifa ya kuweza kufanya biashara, hawana maarifa ya kuweza kuweka pesa, hawana maarifa ya kuweza hata kufikiria ni biashara gani wanaweza fanya.
Naam.
Hivyo basi ukiwa na fedha mahali na hujamwelimisha mtu fulani ya kwamba atafanya namna hii ndio apate hizo pesa na atafanya hivi baada ya kupata hizo pesa, hawezi zitafuta.
Owidi, naam, Owidi, ukihusika sana na masuala ya kutangamanisha taifa na hasa vijana, tutolee ujumbe tu kwa sekunde 10 ambao utawafikia wale vijana, kwa sababu Wanja pale alisema kwamba hali ilivyo sasa itakuwa mbaya zaidi mwaka ujao wakati wa uchaguzi, wapo mambo hayatabadilika. Tutolee kauli za mwisho tunapofunga kipindi.
Nataka vijana wenzangu popote wale walipo wajipange. Siasa sasa inakuja, wataambiwa kujeni tuende pahali fulani tufanye hivi na hivi. Waulize hawa watu, hii kitu inatuhusu na nini?
Naam.
Inatusaidia aje? Na mambo yetu wewe umepangaje?
Naam.
Unataka tukusaidie vita na sisi tutatoka na nini?
Naam.
Unajua kuna wakati Petro aliuliza Yesu, Baba, tumetoka tumewacha watoto wetu, biashara letu, tunakufuata. Hii kitu tunapata nini?
Naam, muhimu ni je, mimi nakufanyia, mimi nitapata nini?
Nini?
Vijana wa kisiasa, vyama vya kisiasa vinawatumia vijana kupata kura, lakini haviweki nafasi za uongozi. Huyo ni Masinde akiwa Eldoret. John kutoka Kisumu anasema anamuunga mkono Owidi Odoyo kwa swala hilo. Kazi imebaki ni kwa wazee na vijana wamesahaulika. Zubeda, shida ya vijana ni vile vileo, na vileo hivi vinachangia mabaya ambayo wanayatekeleza katika jamii. Mtazamaji, ndio tunakamilisha awamu ya kwanza ya Dira ya Wiki. Wageni wetu studioni wamekuwa Asha Kudura kutoka Kwale, Wanja Maina kutoka Kiambu, Owidi Odoyo kutoka Nairobi na Gideon Kipkorir Rono kutoka kaunti ya Kericho. Tunafurahia sana muda wenu na mchango wenu katika kufanikisha Darubini ya Siasa. Shukrani sana.
Asante. Asante sana.
Asante sana Zubeida.
Tunataka nyinyi sasa ndio sura ya mabadiliko katika kaunti ambazo mnawakilisha hapa.
Asante.
Asante Zubeida.
Shukrani sana mtazamaji, tunaingia katika awamu ya pili muda si muda, lakini kwanza tuangazie, je, wakumbuka?
Kwa nini tuchukue mikono kazi ya mtu mwingine tunataka kuifanya? Sawa sawa. Na hii Kenya tumeijenga kwa muda mrefu. Kwa nini tunataka kujaribu in one day? Msitake tupigane. Mimi sitaki vita.